الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، اللهم آمين. أيها الإخوة الأحبة، أيها المستمعون الكرام، معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، لقوله تعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi ndugu zangu katika imani, nianze kwa kuwahusia na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah, kwa kauli yake Allah alipotuambia katika Quran surati Naba, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapana budi jambo ambalo linapelekea watu kufaulu tuwe wenye kukumbushana mara kwa mara, na pia ilikuwa ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama katika mimbar baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuanza kile alichokusudia kuwaambia Waislamu, alikuwa akileta wasia bitaqwa Allah, akileta wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni sunnatu thabita min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni katika sunna zilizothibiti kutoka katika mafunzo ya mtume wetu, mtume wa Allah. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, namuomba sana Allah aniwezeshe mimi na wewe kwa wasaa huu mfupi kukumbushana kuhusiana na dhikrullah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu, kumkumbuka Allah au kumtaja Allah ni jambo muhimu katika maisha yetu sisi Waislamu, na jambo ambalo wengi katika sisi tumeghafilika nalo. Yatakiwa Muislamu daiman abada awe ni mwenye kudumu katika dhikrillah, kumtaja au kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kama thabata fil hadith anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkur rabbahu fi kulli ahyani. Imethibiti katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali aliyokuwa nayo alikuwa akimkumbuka Allah. Huyu ndiyo kudwatuna wa uswatuna, ndiyo kiigizo chetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimtaja sana Allah, akimkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah amesisitiza kwa aya nyingi juu ya suala zima la dhikrullah, kumtaja au kumkumbuka Allah. Miongoni mwa aya hizo nyingi ni kauli ya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu Udhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao mlioamini mkumbukeni Allah, mtajeni Allah kwa wingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mtakaseni kwa kufanya tasbihi, kumtakasa asubuhi na jioni. Na vile vile Allah akatukataza kinyume na kuwa na dhikri, kwa maana kumsahau, akisema Allah, wala takunu kalladhina nasu llaha, wala msiwe kama wale ambao waliomsahau Allah, fa ansahum anfusahum, Allah akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik, watu waliotoka katika taa. Kwa hivyo Waislamu daiman wanatakiwa wawe katika dhikrullah. Ibada hii ambayo imetukusanya hapa imehimizwa na kupewa jina la dhikrullah. Fa idha nudiya lissalati min yaumi ljuma fasau ila dhikrillah. Allah anasema panapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah, kwenda kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ibada zetu ndugu zangu za swala zote ni sawa, ni za sunna, za faradhi zote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faaqimi salata lidhikri, dumisheni swala kwa kunitaja mimi. Kwa hiyo utaona swala ni dhikri min albidaya ila nihaya, mwanzo mpaka mwisho. Tuftatahu bitakbir wa tuftatamu bitaslim, inaanza swala kwa takbira al-ihram, Allahu akbar, ambayo ni katika dhikrullah vile vile, na pia inamalizwa swala kwa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo utaona si mwanzo tu, mpaka ikiwa inaendelea zimesheheni kwa wingi dhikrullah, kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kabla ya kuja kuswali pia kuna wito ambao sasa hivi pameadhiniwa hapa, utaona umejaa wito huo au adhana imejaa dhikrullah. Maisha ya Waislamu ni ya dhikrullah, ibada zote. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila wakati, sio katika hizi tu ibada ambazo ni za kuonekana, ambazo ni mashuhuri, anatakiwa adumu katika dhikrullah, kumtaja Allah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu ambalo tujizoeshe na ndio yawe maisha yetu. Na pia kuna wengi ambao wanakuwa na stress, lugha maarufu, yani wasiwasi, anakosa ile itmananu nafsi, utulivu wa nafsi. Kwa nini? Kwa sababu hana dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuondoshea hilo lisiwe na sisi Waislamu, Allah anatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni, fahamuni, kwa kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, nyoyo zinapata utulivu. Kwa hiyo Waislamu tuna kitu muhimu sana ambacho sio tu kupata thawabu na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kinatuwekea hali ya kujiamini, kutokuwa na wasiwasi, mambo ambayo leo ndugu zangu, wallahi, ukiwatembelea watu wanaotoa taaluma ya tiba na wale wanaosimamia masala mbalimbali ya tiba, kwambia watu wengi wana matatizo ya presha, wengi. Nasema katika maradhi yanayoongoza hivi sasa ni presha. Nilikuwa hospitalini wiki 2 zilizopita nikiwa na mgonjwa wangu pale. Mmoja katika madaktari bingwa alisema kipindi hichi watu wengi sana wanapata stroke na wengine wanapoteza maisha. Sababu ni nini? Akataja sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa sana ni kukosa watu utulivu wa nyoyo. Na anaweza mtu ana kila kitu, lakini bado akawa ana matatizo hayo. Hii ni dalili kwamba yupo baid an dhikrillah, yupo mbali na kumtaja, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pia inafika hatua Muislamu yupo katika tatizo kubwa, hajui jinsi ya kuepukana na tatizo hilo, kwamba anatakiwa ajenge mawasiliano ya haraka na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fafiru ila Allah, Inni lakum minhu nadhirun mubin. Allah anasema kimbilieni kwa Allah. Allah mwenyewe anatuambia tukimbilie kwake katika kila hali, yale ambayo wewe unayaona ni makubwa, yupo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, hakika Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo Muislamu huna sababu ya kuwa na wasiwasi, kukata tamaa. Umepatwa na mtihani, jua unaye mwenye uwezo juu ya kila kitu. Mwambie tu shida yako, anakuona, anakusikia. Yeye ni katika majina yake Allah ni As-Sami'un, Basirun, Qaribun, Mujibun. Yeye ni mwenye kuona, mwenye kusikia, aliye karibu na mwenye kujibu kwa haraka. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasema watakapokuuliza Muhammad, waja wangu kuhusu mimi, nipo mbali au nipo karibu, waniombe kwa staili gani? Waambie fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu. Na sio karibu tu, ujibu da'wata da'i, naitikia maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pindi anaponiomba. Falyastajibu li waliyuminu bi, lakini cha msingi waniitikie na mimi amri zangu, sheria zangu wazitekeleze na waniamini mimi. Hili ndiyo kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo tunaye Allah ndugu zangu, ambaye kila wakati atakiwa Muislamu kuichaji imani yake, moyo wake sio wenye kughafilika. Tusiwe katika wale ambao ni kaswatul qulub, wenye nyoyo ngumu. Thumma kasat qulubuhum min ba'di dhalika. Allah anawazungumza Mayahudi, anasema kisha nyoyo zao zikawa ni ngumu baada ya hivyo, baada ya tukio kubwa ambalo Allah kawaonyesha uwezo wao, bado nyoyo zao zikawa ni ngumu. Fahiya kalhijar au ashaddu kaswa. Allah anasema ni kama vile mawe hizo nyoyo zao, au zaidi ya mawe. Allah akataja sababu kwamba vipi wewe waweza ukashangaa jiwe lilivyokuwa gumu, unaambiwa moyo waweza ukawa ni mgumu kuliko jiwe. Moyo ni kiungo tunakifahamu wengi, laini sana kama sponge, lakini Allah anasema waweza ukawa moyo ni mgumu kuliko jiwe, na akatoa vigezo, sababu za msingi. Mawe huwa yanapasuka, yanatoa crack, ikawa ni sababu ya kuanza mito kutiririka. Mawe huwa yanaporomoka kutoka juu ya majabali, min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min alhijara lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-anhar wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ndugu zangu, moyo watakiwa ujazwe dhikrullah, uzoeshwe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah tabaraka wa ta'ala, wala usiwe na jambo ila mtaje Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya tunayapata kupitia matukio mbalimbali ambayo Allah ametuonyesha, ametudhihirishia katika Qur'an. Kuna watu walipatwa na matatizo makubwa, lakini wakawa karibu na Allah, wakimuomba, wakimsabihi Allah akawaondolea matatizo yao. Minhum, miongoni mwa hao Yunus alayhi salam, Nabiyullah Yunus bin Matta, pale alipomezwa na samaki mkubwa baharini, haraka akamkumbuka Mola wake, na hii ikawa ni sababu ya najati, ya kuokoka na mtihani aliyokuwa nao. Ndani ya tumbo la samaki hakukata tamaa, hakuona kwamba ndo amefika, labda ndo kaburi lake. Alimkumbuka Allah, akamuomba Allah, akamsabihi Allah kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia tasbihi za Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni wewe Allah, utakasifu ni wako, hakika mimi ni miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao. Allah anatuambia fastajabna lahu wa najainahu min alghammi, nikamuitikia maombi yake na nikamuokoa kutoka katika huzuni.
Ya tatizo kubwa lililokuwa limemkabili. Allah mwisho anamalizia wakadhalika nunji lmuminin, na kama hivyo ndivyo ninavyowaokoa waumini wa Kiislamu. Kilichomsaidia Nabiullahi Yunus ni kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, kumuomba Allah. Sisi hapa tulipo, kila mmoja ana mengi. Tukiambizana hapa, unaweza ukasema yangu afadhali, yana nafuu, lakini kuna watu hajui wapi aende akaombe msaada na Allah atamfungulia. Yule ambaye amejisifu inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wewe kama Muislamu wa kweli anayesema ni muumba unayemwamini ameumba kila kitu na ndiyo tutarejea kwake na kila kitu ulimwenguni ni chake, anatuambia hakika yeye ni muweza juu ya kila kitu, sio hayo ulionayo machache ambayo wewe wayaona makubwa, lakini yeye ni muweza juu ya kila kitu, ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwa nakra juu ya kila kitu unachokijua wewe na usichokijua, kile unachokijua na usichokijua, yeye ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi dhaifu, khuliqa linsanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Ndiyo maana kuna mengi yanayotukwaza katika changamoto mbalimbali za maisha yetu, lakini yupo ambaye ukimlilia, ukimuomba atakuondolea. Tusikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah. Allah anatuambia msikate tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Katika rehma za Allah ambazo ni nyingi, tusikate tamaa. Tunaye ambaye ni muweza juu ya kila kitu, anatuona, anatusikia. Musa alayhi salam na nduguye Haruna, Allah anawaambia innani maakuma asma'u wa ara, hakika mimi nipo pamoja na nyinyi wawili, Musa na Haruna, nasikia yale ambayo mtakayoambiwa, wa ara, na ninaona mtakayofanyiwa. Nendeni. Kwa maana wanaambiwa Musa na Haruna, nendeni kwa Firauni, idhhaba ila Firaun innani maakuma, nendeni kwa Firauni. Mtume Musa alianza kusema mengi kama mwanadamu, akitaja ujeuri wa Firauni, nguvu zake, majeshi, askari na silaha, ukatili wake. Allah anawaambia usijali, nenda wewe na ndugu yako Haruna, mimi nipo pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona. Firaun wa Firauna dhil autadi, ambaye Allah anamtaja katika aya nyingi, Firauni alivyokuwa amejizatiti katika nguvu za kijeshi, Firauni alivyokuwa mjeuri, katili, lakini wanatumwa waja wawili dhaifu sana, na waliibuka na ushindi biidhnillah, kwa idhini ya Allah. Firauni akaangamia. Huyu ndiyo Allah, ndugu zangu, tumlilie Allah, tumuombe Allah ambaye katika hadithi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema yanzilu rabbuna fi kulli laila ila samai dunia, mola wetu huwa anashuka kila usiku mpaka katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthu laili al-akhir, inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Fayunadi, akishuka Allah katika mbingu ya dunia hiyo anatangaza, nani mwenye shida nimtatulie shida zake. Man yasalni utihi, nani aniombe nimpe. Wa man yastaghfirni aghfiru lahu, na nani mwenye kutaka msamaha nimsamehe. Waman yad'uni astajibu lahu, nani aniombe nimuitikie maombi yake. Allah yupo karibu zaidi, katoka juu ya arshi yake kuja mpaka katika samai dunia. Hadithi sahihi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, angalia ukarimu wa Allah. Waweza ukatengeneza mazingira pia ya kutafuta muda mzuri wa kumtaja Allah. Una mengi wataka kumwambia Allah, kumwomba Allah, akunasue akutoe, basi tafuta muda huo wa usiku wa manane, japokuwa wakati wowote dua waweza ukaiomba mchana, usiku, wakati wowote, lakini muda mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuashiria. Watu wakati huo wanakoroma, wamelala ufofofo. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza nafasi kwa mwenye kuitaka.
Kwa ndugu zangu, kumtaja Allah ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu, ni sehemu muhimu ya kujikurubisha kwa Allah, ni sehemu kubwa ya kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Waliotangulia miongoni mwa mitume na wema mbalimbali, wafuasi wao walikuwa hawawi mbali na kumtaja Allah. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfuruni. Allah anasema nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Allah hamsahau yoyote katika waja wake, haghafiliki Allah, hasahau, sio katika sifa zake, lakini kwa maana ya kwamba mwenye kumtaja kumkumbuka Allah atakuwa karibu naye zaidi. Washkuru li wala takfuruni, nishukuruni wala msio wenye kunikufuru. Huyo ndio Allah, ndugu zangu. Leo ndugu zangu, anafika mtu mahala ana matatizo yeye na mkewe, hajapata mtoto, miaka yaenda, kamaliza specialist doctors, amemaliza dawa hizi za kienyeji za asili, amekwenda nchi mbalimbali, alafu anakata tamaa. La hasha wa kalla, kwa Muislamu haipaswi kufika hatua hiyo, haramu thumma haramu kabisa. Muislamu, kwa nini unakata tamaa? Allah yupo, aliyempa yule ndio kakunyima wewe, na akitaka atakupa wewe wakati wowote. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Angalia Allah anavyoonyesha utashi wake katika kufanya hiba, kuwapa watu bure vizazi. Anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume na anamchanganyia mtakaye watoto jinsia zote mbili, wa kiume na wa kike, na anamfanya tasa yule amtakaye. Ibrahimu al-Khalil alayhi salam, rafiki mwandani, kipenzi wa Allah, hakukata tamaa mpaka amefikia mkongwe, yeye na mkewe. Mkewe mpaka zimekoma siku zake zile za mwezi, hapati hedhi, hakukata tamaa. Rabbi habli mina salihin, ewe Mola wangu nipe miongoni mwa watoto wema. Hakukata tamaa. Wa fi nihaya, mwishowe Allah alimpa Ismaili akampa na Ishaq. Wewe unakata tamaa kwa lipi? Kwa kipi? Nani anakwambia? Kuna madokta bingwa wameniambia. Hakuna dokta bingwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye akitaka jambo lake huwa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika jambo lake Allah akitaka liwe husema tu kuwa na likawa. Amepata Nabiullah Ibrahimu watoto wawili katika umri wa ukongwe. Mkewe wakati inatolewa bishara ya kupata mtoto, malaika wale wanamwambia Ibrahim, Allah atakupa mtoto mzuri. Mkewe alikuwa kando anasikia, akasema ajuzun aqim, kikongwe na ambaye kisha kuwa amekoma hapati siku zake. Malaika wanamwambia ataajabina an amri llah, unastaajabu juu ya amri ya Allah, unastaajabu. Ni jambo dogo hilo, maana yake kwamba utapata tu kwa hali yoyote. Huyu ni Ibrahim na mkewe na wakeze wakapata watoto wawili, huyu kapata na yule kapata katika wakeze, Sara na Hajira. Lakini ndugu zangu katika imani, angalia Allah subhanahu wa ta'ala, Adam hana baba hana mama, Hawa hana baba hana mama, wamepatikana vipi? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini asikupe wewe akitaka? Katika ufalme wake kinapungua kitu gani wewe kukupa watoto hata kwa jinsia zote? Tuwaache hawa. Isa bin Maryam kapatikana vipi? Ndugu zangu, tusikate tamaa katika rehema za Allah. Isa bin Maryam mpaka ubini unarudi kwa mama yake ni Ibn Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala akimtaja katika Qur'ani, manabii wengine wote hawataji kwa kuwanasibisha na ubini wa baba au wa nani, ila yeye tu, kuonyesha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh qala Isa ibn Maryam, Allah akimtaja lazima ataje na amnasibishe na mama yake, kwa sababu kuna watu watakosa adabu, watamnasibisha na Allah. Waqalat an-nasara Isa ibn Maryam ibnullah.
Wamesema manaswara wa Kristu, Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah, ambapo Allah anasema dhalika qauluhum biafwahihim, hizo ni kauli zao tu kutoka katika vinywa vyao. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikate tamaa wala asichekwe mtu kwa nini amechelewa kupata mtoto. Wewe mwenye mtoto ukamtambia mwenzio, hii ni hiba Allah amekupa, wala si kwa uhodari wake, si kwa uhodari wake yule, wala si kwa uzembe wake huyu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadla za Allah, anampa amtakaye. Usijigambe wewe kwamba wewe ndio kila kitu, wewe mimi, la haula lana wala quwa, hatuna uwezo wowote wala nguvu, ujanja wowote hatuna, ni hiba tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kikubwa zaidi ni kudumu katika dhikri na dua, ni katika kumtaja Allah vile vile, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusiwe na suu dhanni billah au suu dhanni biibadatillah, tusiwe na dhana mbaya kwa Allah. Angalia Allah, mimi hana habari na mimi bwana, nyie wenzetu mmependelewa sana. Hapana, maneno haya hayana siha nzuri, hayana sura nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kukupa wewe mtoto au mali, kukupa wewe cheo na yule akakosa, huu ni mtihani kwako, kama ambavyo yule akupewa pia ni mtihani. Alaina bikathrati dhikrillah, ni juu yetu ndugu zangu kukithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe kama wale ambao Allah anasema tusiwe kama Mayahudi na Manaswara, nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah naye Allah akawatupilia mbali akawatelekeza. Allah hasahau, lakini maana yake kama walivyomsahau naye hana habari nao. Tudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tusighafilike. Ni jambo muhimu sana ambalo wamefanya wengi waliopita kabla yetu na wamefanikiwa. Ndugu zangu katika imani, utakuta leo mtu ana janga limemkabili, anakata tamaa, analia. Ndugu zetu hawa juzi hapa umetokea mtihani wa ghorofa pale Dar es Salaam, sote tunafahamu kupitia vyombo vya habari, tumeona, tumesikia. Kuna ambao walikuwa ndani kule hawajafa bado, simu zao zinachaji, wanaongea na ndugu zao, lakini maongezi ya kukata tamaa, vilio na kuonyesha hali ya kwamba basi tena maisha yao. Haya si maneno au utaratibu wa Muislamu mwenye kujitambua. Haifai kukata tamaa. Allah anaweza akakutoa wewe kwa nguvu zake, kwa namna yoyote anayoijua yeye, na kuonyesha ukubwa wake. Angalia wale thalathatu nafari mimman kana kablakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu watatu waliofunga msafara kabla ya sisi ummati Muhammad min ummami sabiqa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ndefu itahitaji kwa mukhtasari sana ili kuchelea wakati. Anasema walipoondoka, faawahum almabitu ila alghari fadakhalu, jua likawa limewachwea, wakaona wapate stara ya kupumzika, wakakubaliana waingie katika pango. Fanhadarat as-sakhratu min aljabal fasaddat alaihim alghara, likadondoka jiwe kubwa kutoka juu ya jabali likaja likaziba katika mlango wa pango. Watu watatu, ndugu zangu, asemaye maneno haya akisimulia habari hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yachukulie kwa uzito wake, sio mimi, ni mtume wa Allah, na ndani yake kisa hichi kuna ibar wal mauidha, ndani yake kuna mazingatio na mawaidha makubwa sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wakagubikwa na huzuni, lakini kwa sababu walikuwa ni waumini wa kweli kabisa, wote wakakubaliana na wakaangukia katika fikra moja. Anasimulia Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wakasema, innahu la yunjikum min hadhihi sakhara, hakika hali ilivyo Allah hawezi kuwaokoa kuwatoa katika jiwe hili lililoziba katika pango, illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum, isipokuwa kwa kuomba Kumuomba Allah, sikiliza vizuri, ila kwa kumuomba Allah kwa kuambatanisha na matendo mazuri mliyoyatenda kwa ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala. Angalia, wamerudi kwa Allah, wamemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na kweli wa fi'lan tukio hili fi nihaya, wale waliotoka Allah aliwatoa katika pale salama salimin. Mmoja akakumbuka jambo zuri alilolifanya kwa ikhlas, yeye alifanya birru liwalidaini, alifanya wema kuwatendea wazazi wao. Akataja kama nilivyosema, nitaeleza kwa haraka haraka. Yule bwana anasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu watu wazima sana, wazee sana, wakinitegemea mimi kwa riziki zao na mambo mengine. Nimetoka katika uhangaikaji, utafutaji, nimechelewa kurudi, narudi wamekushalala, nikiwa nina chakula chao, watoto wangu wadogo wanalia njaa, hawajala kutwa nzima, lakini nawaambia hamwezi kula mpaka wale kwanza babu yenu na bibi yenu. Ya Rabbi, nilisimama mbele ya mlango wao mpaka walipoamka, nikihofu kuwaamsha itakuwa ni kero fulani, wamepumzika. Mpaka walipoamka nikawataka radhi, nikawapa chakula kile nilichokuwa nimewatafutia, mpaka wamekula, wamekinai, wameshiba, ndio ninawakumbuka, ninawapa watoto wangu. In kuntu faaltu dhalika ibtighaa maradatika fafarij anna mimma nahnu fihi, ewe Allah, ikiwa nilifanya hivyo si vinginevyo kwa kutafuta radhi zako wewe umetuamrisha kuwatendee wema wazazi wawili, basi tuondoshee tatizo ambalo tuko ndani yake. Anamaliza maneno haya, jiwe linasogea kidogo. Allahu akbar! Wamebaki wawili, mmoja naye akakumbuka jambo, sema ya Rabbi, mimi niliwaita watu nikawapa kazi, wakafanya ile kazi, nikamlipa kila mmoja haki yake baada ya kumalizika ile kazi, isipokuwa mmoja sikumuona. Kila nilivyouliza sikupata kujua yuko wapi, kila mtu sijui. Baada ya miaka mingi akaja yule mtu, nipe ujira wangu. Siku moja nilifanya kazi fulani, nilikuwa na watu kadhaa kadha. Yule bwana akakumbuka, akamwambia njoo uchukue ujira wako. Akamzungusha nyuma ya nyumba yake, akamwambia mifugo yote unayoiona, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na hao wafanyakazi wanaosimamia, yote mali yako, chukua nenda zako. La tastahziu bi, anasema yule mtu usinifanyie mzaha, nipe haki yangu. Ndio yule bwana anamwambia sikufanyii mzaha, hii ni haki yako, wallahi haki yako. Ujira wako niliuzalisha mimi kwa kununua mifugo, imezaana, miaka imekuwa mingi mpaka mifugo imekithiri kiasi. Yule bwana anaondoka na shehena ya wanyama wale, anasema ya Rabbi, ningeweza kumdhulumu huyu, nimempa haki yake, sikuchukua hata kitu kimoja. Nimefanya, alikuwa hajui, nimefanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ikiwa nilifanya hivyo, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuomba tuondoshee. Anamaliza maneno haya, jiwe lasogea hatua, lakini bado hawezi hata mtu kuchomoza kichwa chake, akapenya. Hawa wawili wanamwangalia huyu mmoja aliyesalia kwa jicho la kama utafeli wewe basi. Yule naye akakumbuka jambo, kusema ya Rabbi, mimi nilikuwa kanat li ibnatu ammi, mimi nilikuwa na binti wa kike, mtoto wa baba yangu mdogo, nilimpenda sana kuliko wanaume wanavyowapenda wanawake. Nikakusudia naye kufanya maovu, akakataa kila nilivyojitahidi, lakini nikaondoka kwenda kutafuta mwaka mzima mbali huko, nikarudi nilikuwa nimepata mali nyingi pamoja na dhahabu, nikamtulia. Wakati huu akakubali, tukaenda mbali tukiwa mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye, watatu tu. Nataka kukusudia kufanya tendo hili, alimtaja Allah, sema ya Abdallah ittaqillah, Yule binti anamtaja Allah, ewe mja wa Allah, muogope Allah, usifanye jambo hili. Ulipotajwa ya Rabbi, niliacha kabisa kila kitu nilichompa nikaondoka mbio kwa kuhofu wewe. Ikiwa nilifanya hivi ibtighaa mardhatika fafarij anna mimma nahnu fihi, ikiwa nimefanya kwa kutaka radhi zako ya Rabbi, basi tuondoshee tatizo. Anamaliza jiwe liliondoka kabisa, fakharaju yamshun, wakaondoka, katoka hali ya kuwa ni mwenye kuendelea safari. Ndugu zangu, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sisi ni Waislamu, tujue Allah ana uwezo mkubwa juu ya kila kitu, hakuna kinachomshinda. Kulikoni unalia wewe kwa hili na lile? Sikwambii hilo la ghorofa na mengine wengi mengi yamewaegemea watu katika shingo zao hapa, hawajui pa kwenda. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakapate faraja. Mganga wa kienyeji atakusaidia nini? Yeye mwenyewe ana majanga kibao, hana uwezo, hana nini. Ukapewa hirizi, ukapewa bangili la shaba, ukapewa matalasimu, ukapewa vitu gani, ukafukia kila kona, hakuna lolote. Ndugu zangu katika imani, rudi kwa Allah, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye uwezo juu ya kila kitu. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi. Allah anatuambia mtegemeeni mwenye sifa ya uhai ambaye hafikwi na umauti. Ni Allah huyo subhanahu wa ta'ala. Amtegemea mtu ambaye kesho amekufa. Mtegemee mwenye sifa ya uhai asiyefilisika, asiyezeeka, ufalme wake ni wa milele. Malikul mulk, tuti lmulka man tasha wa tanzi'u lmulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Allah anatuambia ni katika sura ni Al-Imran, sikosei, qul malika mulk, sema ewe mfalme wa ufalme, tuti lmulka man tasha, unampa ufalme umtakaye, wa tanzi'u lmulka mimman tasha, na unamvua madaraka ya ufalme yule umtakaye, watuizu man tasha, na unampa izi utukufu umtakaye, watudhillu man tasha, na unamdhalilisha yule umtakaye. Biyadika alkhair, kheri zote zipo katika mkono wako Allah. Tunaenda wapi? Fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda nyinyi Waislamu? Allah anatuambia katika Qur'ani, fa aina tadhhabun, mnaenda wapi nyinyi? In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa Qur'ani illa ni utajo, ukumbusho kwa walimwengu wote. Qur'ani yenyewe ni dhikru. Kwa nini sisi tusiwe katika dhikru, katika kumtaja, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Akatusikia, akatujibu. Allah yuko pamoja na sisi. Allah ma yakunu fi najwa thalatha illa huwa rabiuhum, hawawi katika mazungumzo ya siri watatu illa Allah ni wanne wao, wala khamsa, wala watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Allah ni wa sita wao, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala hawawi chini ya idadi hiyo iliyotajwa au zaidi ya idadi hiyo, ila Allah yupo pamoja na wao popote watakapokuwepo. Allah yupo pamoja na sisi Waislamu popote, biruyatihi, kwa kutuona kwake Allah yupo pamoja na sisi, wa sam'ihi, na usikivu wake yupo pamoja na sisi, wa kudratihi, na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alqa'il tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نفس، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد لله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله واصحابه Wa man tamassaka bisunnati ila yaumi aljazaa wal hisab. Amma ba'd, usikum ibadallah wa iyaya awalan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, alaina bikathrati dhikrillah, ni juu yetu kukithirisha kumtaja Allah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika Waislamu? Ni wengi utawaona mapangoni kwenda kuomba, mambo yao yameharibika, wanakimbilia mapangoni. Ya subhanallah, wangapi katika Waislamu utawaona wanakesha makaburini au mchana kwenda makaburini kupiga magoti, kulia, kugaragara kwenye makaburi, kuwacha sadaka zao pale. Waislamu, Waislamu, la kusikitisha, Waislamu hawana dhikrullah, hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika jambo kubwa ndugu zangu ambalo linalowatesa Waislamu ni kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawamtambui Allah, la yaarifu man rabbahum, hawamjui mola wao ni nani, hawamjui sifa zake ni zipi. Yeye anaona ulimwengu ndio kila kitu, na hizi nguvu anazoziona na watu wanavyosifia vitu fulani, nao ndio kimbilio la kila kitu, ndio mafanikio. Inakuwaje bwana? Mimi na nuksi sana siku hizi, naona nyota yangu imefifia, kwa hiyo nimekuja mtaalamu, naomba kidogo uisafishe. Naona watu wamenikalia vibaya sana. Kwa nini wakukalie vibaya wewe? Kwa nini na wewe una Allah? Inakuwaje? Nani atakukalia vibaya wewe katika watu? Nani kakwambia maneno hayo? Wapi umepata akida hii ya wapi Uislamu wewe? Wallahi lazim, hawa wanaoitwa waheshimiwa si wote wanaonekana wanajidhalilisha. Hawa wanaoitwa matajiri si wote wanaonekana kimbilio lao na ngao yao ni kwenda huko kusikofaa katika mambo ya kitaghuti, na wengineo Waislamu wa kawaida hawa nao hawa. Mtu ana maandazi yake hayatoki mbio kwa mganga wa kienyeji, kafungua kioski chake, mambo hayaendi vizuri mbio, ana ubao wake sokoni pia, huwezi kuuza hapa wewe bwana, unaona kutwa nzima hujauza, twende tukupeleke sehemu ya subhanallah. Kuna ndugu yangu katika imani mvuvi naye, kila akienda anarudi tu, kila akienda wenzio wanavua. Unaona sasa wewe huo uanswari wako huo utakuharibu huo. Unaona nachoma mafuta bure, twende tukupeleke wewe. Kwani hao maanswari wenyewe wengi wapo tunawaona, anamtajia majina ya uongo fulani fulani, tena wengine anaotaja mashehe ya subhanallah ya uongo. Shetani amemghilibu, kamtia kabali mpaka anatumia na uongo kuwa adaa wake. Na awe shekhe amekwenda Ansari, ana ndevu mpaka hapa, amekwenda kwa mganga wa kienyeji, ndo ushirikina utakuwa halali. Ala sabili lmithali, pombe ni haramu. Katokea shekhe fedhuli wa kiibilisi anahalalisha pombe kwa sababu ni shekhe, ana vitabu vingi, ana misikiti na ndo hii pombe itakuwa halali kwa sababu yule shekhe anakunywa na amesema hamna neno. Kama ambavyo leo ndugu zangu, ramli ambiwa ramli halali na ni sawa na x-ray. Kwa hiyo na ile pombe hii, ile pombe ya kipindi cha Mtume ilitokana na zabibu na tende. Hizi za mapapai za mahindi pia hizi zitakuwa hizi hazina, sababu hii haifanani na ile material yake. Maneno ya kipuuzi ambayo si maneno ya kiilmu, sio akida zetu Waislamu sisi. Mtu kuleta mifano kwa kutumia akili yake kufananisha hichi na kile, vitu hivi vitabaki haramu ila qiyam saa. Kwa ndugu zangu katika imani, tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na uwezo wake. Hutuba hii ni ndefu sana, lakini wakati unafika unatubana, ili jukwaa linabana wakati fulani kwamba huwezi kuendelea, lakini maudhuu hii ina mengi sana juu ya hali ya Waislamu walivyo leo na itikadi yao waliokuja nayo Mtume Muhammad na wakafa masahaba na itikadi hizo na wema waliotangulia. Utaona kabudi lmashariqaini walmaghribaini, ni umbali wa mashariki mbili na magharibi mbili. Wapo mbali Waislamu wa leo na Uislamu wao, na wengi wanakufa hivyo hivyo mushrikun, wengi wanakufa ni washirikina hivyo hivyo, kwamba Allah ameshasema bwana, Mungu amesema jilinde na mimi nitakulinda. Anaenda kwenye ushirikina, kwenye mapango, anachinja vichinjo, Ukimuuliza, Mungu mwenyewe kasema jilinde na mimi nitakulinda. Wapi kasema? Wapi maneno haya kwamba ufanye mambo yasiyokuwa na maana alafu Allah ndo atakulinda? Nani kafanya hivyo katika mitume, katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu walikuwa wakirudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Yeye ndio super power, ndio mwenye nguvu zisizowezwa na yoyote na chochote. Tumkimbilie Allah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wale watu wa mlengo wa kushoto ambao wao hatuwezi tukachukua sisi ndio mfano, ndio kiigizo na kila kitu, ndio Yesu anatosha, Yesu anatosha. Angalia, wanamtegemea mwanadamu. Sisi tuseme hivi, wakafa billahi wakila, anatosha Allah kuwa ni mlinzi. Nema almaula wa nema alnasir, ni Allah huyo subhanahu wa ta'ala. Allah anatosha, sio kwenda kwa huyu kufanya hivi kufanya hivi. Allah anatosha. Kwa nini sisi Waislamu haya mambo bwana sifanye? Kwa nini? Mimi Muislamu, huyo naye ni Abdallah au Musa au Hemedi, mbona na mimi Muislamu? Muislamu utafanya mambo ya kipuuzi hayo? Wewe sio Muislamu, labda una dini nyingine. Mimi ni Muislamu, sifanyi mambo ya. Kwa nini? Allah, inna Allah huwa arrazzaq, Allah ndio mwenye kutoa riziki. Samaki anavutwa na hirizi gani au mnyama gani akachinjwa ndo samaki ya kufuate ukiwa umeenda na chombo chako cha uvuvi na nyavu zako. Lakini wajinga wamefikia hatua hiyo, ndugu zangu. Sokoni wateja ni wengi, lakini mtu anaona kuna nguvu za kuwavuta wale wateja pale, lazima upelekwe sehemu fulani. Mabinti wamedorora, wanalia, kwa nini siolewi? Na nuksi gani? Nipelekeni nikasafishwe mimi. Apelekwe kwa mganga wa kienyeji au kwenye kaburi la marehemu babu yake, akalie pale na nini, apeleke na sadaka, ndio anaweza akafanikiwa. Haya qillatul aqidatu sahiha, ni ukosefu wa kupatikana itikadi ambayo ni sahihi. Watu wameangukia katika hali hii. Shirki ndio hali ya kawaida. Kwa nini watu hawamjui Allah, hawamkumbuki Allah, hawamkimbilii Allah kwa mengi waliokuwa nayo? Ndugu zangu katika imani, nimalizie. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika janga la kuuliwa, lakini ni nani aliyemuhami, aliyemtoa Makkah al-Mukarram ila al-Madinati al-Munawwara bila hata kupata mkwaruzo katika mwili wake? Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani? Alikuwa na mabodigadi wangapi na silaha angamizi ngapi zilizomzunguka? Alikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka anafika Madina, anapokelewa na akaishi akafa salama Madina Munawwara. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi pia tunaye Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kutuangalia, kutuhami maisha yake yote. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Allah yupo katika jambo miongoni mwa mambo ya kuzingatia waja wake wanaishi vipi. Kula yaumi, Qur'ani inatuambia hivi. Una wasiwasi gani wewe? Ama ibtilaati, mitihani midogo midogo haitoacha kutokea. Hata mitume alayhi salam wamefanyiwa mitihani, itakuwa sisi watu wa kawaida? Kwa tumkimbilie Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo kila kitu, tujue na tupe kwa itikadi hiyo, Allah ndiyo kila kitu. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرته يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.